Siwaache mkiwa na pengo lolote au mkiwa na gap yoyote. Ninataka mkae hapa ulimwenguni mkiwa mmejaa. Yeyote anayekuja kudanganya na kitu, naambia no, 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 no. Vyumba vimejaa. Vyumba vimefanya nini? Hakuna mahali popote naweza weka kitu chochote. Kwa sababu gani? Aliponiacha hapa ulimwenguni, aliniacha nikiwa sina nafasi yoyote ya kitu chochote. Alijaa ndani yangu ndiyo akaniacha. Ninatembea nikiwa full, full. Walio upande wa huko mko full. Ah? Sema haleluya. Yaani unajaa mpaka unafurika. Ili mtu akifika pale na kuangalia hivi, anaona hakuna vitu vya kutamani tena. Utatamani vitu viweke wapi? So anasema hivi, vitu yule ambao nitawajaza naye atajaa ndani yenu, atakuwa ndani yenu, na dunia haitamtambua na haitamuona. Dunia haitamuelewa. Kwa sababu gani? Ninyi ambao walio duniani lakini sio wa dunia, ninyi ndio mtakayemjua, nyinyi mtamtambua kwa sababu atakaa ndani yenu. Lakini dunia haitamuona na haitamuelewa. Macho ya kumuona na kumtambua na akili ya kumfahamu dunia haijapewa. Ndio mstari niliwapa hapa Marko 4:11 anasema mumejaliwa ninyi kujua siri ya ufalme, lakini walio nje vyote vinapatikana kwao kwa mifano. Mnakumbuka huu mstari? Sisi wa ndani tumejaliwa, kuna vitu tumejaliwa kuvielewa, kuna vitu tumejaliwa kuviona. Tuko katika ulimwengu mwingine, tuko katika dimension nyingine. Hali tunayo, vitu tunavyofanya, tunavifanya tukiwa katika dimension nyingine. Akamwambia ninyi, neno ninyi, bado mnaliona ninyi? Uliza jirani yako, bado uko katikati ya ninyi? Sasa anasema akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Lakini kuna wale wanaitwa ninyi, manake sisi. Sasa sisi tumejaliwa, wale hawajajaliwa. Ndio maana wale ambao hawajajaliwa wana mapepo. Sisi tumejaliwa, tuna roho wa Mungu. Wale hawajajaliwa wako nje, sisi tuliojaliwa tupo ndani. Wale hawajajaliwa wana mizimu ya ukoo. Sisi ambao tumejaliwa tuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu tumejaliwa, kati yetu na wale ni kuna tofauti kubwa. Tofauti ni kubwa. Na usipoiona hiyo, umeshajiweka katika wale wa nje. Wa nje hawajajaliwa, sisi wa ndani tumejaliwa. Wa nje hawaoni, sisi tunaona. Wa nje hawajatambua, sisi tumetambua tayari yule tuliye naye. Wa nje ni watu wa giza, wa ndani sisi ni wa nuru kuu. Wa nje wanaweza pagawa, wa ndani tushaja. Tushaja. Ndio maana ukiwa umejaliwa vile tulivyojaliwa, huwezi tena kujilinganisha na wale. Shida tulio nayo, tunafikiri tulipokuwa nje tukapigwa na mvua ya nje na upepo wa nje na vumbi ya nje na mawazo ya nje na vituko vya nje na mapepo ya nje. Tulipotoka nje akatutoa akatuhamisha. Wakolosai 1:13, akatuokoa katika nguvu za giza au ufalme wa giza, akatuhamisha na kutuingiza ndani ya ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Sasa alipotutoa nje akatuingiza ndani, wengine bado wana mawazo ya nje ndani. Ndio nakuta wengi mpaka wamefanyika watumishi wa Mungu wakubwa, lakini bado wanafikiri vya nje viliwafuata ndani na vinafuataga mpaka waaminio ndani.
Wako ndani lakini bado wana umbrella ya mvua ya nje. Wana mavuli. Wako ndani lakini bado wameweka glasses za kuzuia mwanga mkubwa. Mnajua zile zinaitwa sunglass. Unakuta hizo nyeusi, sio hizi za kusoma na nini, lakini hizo nyeusi mtu anamkuta yuko ndani lakini bado amefanya nini? Utamfikiriaje? Au tuseme amevaa nguo za snow lakini ako ndani ya nyumba. Mnajua snow ni nini? Snow ni nini kwa Kiswahili? Barafu. Amevaa viatu vya barafu, amevaa gale koti ga barafu. Ndio maana unakuta kila nyumba kule Ulaya inakuaga na sehemu pa kuweka pale, ukiingia pale, hata makanisa pia. Hapo ukiwa unaingia hivi kuna sehemu ya kuweka hizo majaketi mazito pale. Sasa ukiingia na hiyo nini, wamekuta ukiwa kule umekaa kuna snow, kuna barafu, lakini umekaa pale na umejaa hapo ganguo, watakushangaa. Sema amen. Kwa sababu gani? Ukiingia ndani, yaliyo ndani ni tofauti na yaliyo nje. Sasa kanisa ya leo hatujatambua ndani. Watu wanahubiri injili ya nje ndani. Ndio maana unasikia mahubiri hayo ya Bartimayo. Huwezi kuhubiria mwaminio Bartimayo. Yesu anakufungua macho leo, utaona vitu hujawahi kuona. Mwaminio, kila mwaminio anaona tayari. Huwezi hubiri injili ya watasa, uhubirie waliozaa tayari. Mungu atawasababisha kuzaa kwa mara ya kwanza. Hey, tumeshazaa mara 8, tumeshachoka. Tena unatuhubiria kuzaa. Ha? Huwezi hubiria wanandoa, watu washaolewa tayari, unawahubiria kuoa na kuolewa. Watakuelewa? Ninaona mtu hapa, haleluya, mumeolewa lakini kuna mtu hapa anakwenda kufanya harusi na harusi ushafanya. Hiyo itakuwa injili yako. Kuna jamaa mmoja nilikuwa Nigeria, amenisumbua huko, rafiki yake ananiambia nimuunganishe South Africa, anaenda kuhubiri. Na kipindi hicho ni majira haya ya Pasaka haya. Nilikuwa nahubiri South Africa sana, Johannesburg kila Pasaka. Sasa mwaka huo nilikuwa siendi. Yule jamaa sasa aniambia, nikapigia yule rafiki yangu kula, ananiheshimu sana, nikasema kuna mhubiri na mtuma aniakilishi. Nikatuma yule mhubiri kutoka Nigeria. Mimi nilikuwa sijawahi kusikia akihubiri. Sasa anafika kule wakampa dakika 10 kwa sababu anaingia leo, conference bado inaendelea tayari. Anaingia leo lakini yeye ataanza kesho kuhubiri. Sasa walipomfuata kutoka uwanja wa ndege wamemleta kanisani direct, wakasema acha tukupatie dakika 10 tu kwenye conference, upatie watu hamu ya ibada yako utakayohubiri kesho. Jamaa kasimama akasema dakika 10 siwezi nena chochote, acha nitabiri tu. Wewe mama njoo hapa. Mama wakamleta mashemasi na wahudumu. Yaani yule mama, unajua wa South Africa kuna vile wameumbwa na Mungu wa mama. Sasa unaweza ona mama anakaa kama ni msichana, kumbe ni wa miaka zaidi ya 50. Sasa wanaleta yule mama na pala amekaa na mume wake, wameolewa, wana watoto, hata waliolewa kanisani, harusi. Sasa anamuita kwa sababu amemuona hivi, anaanza kutabiri, ninaona harusi yako inakaribia na Mungu anakwenda kufanyia harusi kubwa sana. Yule mchungaji hapo hapo alitoka tu nje akanipigia simu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, huyo jamaa uliyemtuma ninajua humjui. Hakuniuliza je, unamjua? Aliniambia tu ninajua huyu humjui. Nikasema kweli simjui, kwa sababu yeye anajua misimamo yangu yule. Na aliponiambia mambo hayo nikasema kesho hata kusalimia watu asisalimie. Siku ya mwisho kukanyaga hapo ni leo.
Mwambie leo. Hapo hapo jamaa wakampatia bye bye. Sasa nani aliyemfungia mlango? Yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Haelewi vitu vya nje na vya ndani.